Siku mbili zilizopita Mpemba mmoja NEDY Music, tunafahamu huyu ni jamaa ambaye anawakilisha kipande cha Zanzibar. So katika ukurasa wake wa Instagram tuliona ameweza kuposti video ya mkali Harmonize, ile track yake ya Zanzibar ambayo kaweza kumshirikisha Bruce Melodie kutokea Rwanda. Aliposti pale, umeona katika akaunti yake ya Instagram video wakati ikiwa imetoka siku ya juzi, na kusindikiza na caption ambayo inasomeka kama Zanzibar yetu Tanzania yetu. Hii ni ishara njema sana kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, ikiwa ni sehemu ya kudumisha muungano wetu na upendo zaidi. Nachukua nafasi hii kukupongeza Jeshi Harmonize na Bruce Melodies kwa wimbo mzuri wa Zanzibar ambao naona utafungua fursa nyingi za utalii wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. I know haikuwa rahisi but you made it Tembo. Nikiwa kama Mpemba mmoja najiandaa kuja na goma la Chitohori kwa ajili ya Mtwara na yangu itakuwa bonge la kombo, Mpemba mmoja tu ex Konde Boy. Ujumbe wake bana unasomeka hivyo. So tukaona tumtafute bana mkali NEDY Music na kuweza kumuuliza kuhusiana na hii ambayo kaweza kuifanya katika akaunti yake ya Instagram, kuweza kuiposti track ya Zanzibar. Watu wengi wamekuwa wanaiongelea kwa uzuri zaidi kwa kile ambacho kaweza kukifanya mkali Harmonize. So yeye ni nini ambacho kimeweza kumpelekea mpaka kuweza kuiona kwamba hii track ni kubwa na itakuwa ni fursa kwa upande wa wanazanzibar huku, hususan kwa kuweza kukuza kwa upande wa utalii wa kwetu Zanzibar. So NEDY Music leo anasikika bana kupitia trending za Minitalk akiwa analiongelea hilo. Nedy.
Actually mimi nimependa, naweza kusema nimevutiwa sana kwa kile ambacho amekifanya, na hii ina picha tofauti kwa sababu wengi tumezoea wanasifia kule walipotoka, yaani hawezi kusifia kitu chengine bali ni kile tu kinachomhusu yeye. Lakini tunaweza kuona ni jinsi gani Harmonize amefanya hivi, amepromote Zanzibar kwa sababu wimbo alioufanya naamini hauwezi tu kabaki Tanzania kwa vile tunazungumza Kiswahili, bali hata mtu ambaye amefanya naye anatokea Rwanda, tayari tuna promote utalii wa kwetu, tuna promote cha kwetu, lakini pia tunajivunia kile ambacho tuko nacho. Na pongezi zangu mimi kumpa ni kwa sababu wako wasanii wengi wametokea Zanzibar, ikiwemo mimi. Nishawahi kuwa na mawazo tu ya kufanya japo hakifanani na hiki, lakini ameweza kufanya na tunajua anatokea Mtwara, angeweza kusifia Mtwara kwao, Chitohori and all that, lakini ameamua kuingiza Zanzibar na kusifia Zanzibar. Kwa hiyo sifa apewe na yoyote ambaye anaweza kufanya kitu hata kama hakimuhusu yeye anapotokea, yeye ambapo labda panamuingizia chochote anaweza kufanya, kwa sababu hii ni kwa wote. Ukibeba bendera ya Tanzania haimaanishi umebeba tu bendera ya kwenu labda Mwanza, Bukoba, Iringa, Morogoro, ni umebeba bendera ya Tanzania taifa zima. Kwa hiyo tuwe proud na vyetu. Shout out kwa Harmonize kwa kile ambacho amekifanya kwa Zanzibar. Naamini hili litakuwa darasa pia kwa wasanii wengi kufanya sehemu tofauti tofauti za utalii, na hatimaye tukaendelea kupeperusha bendera ya muziki, lakini pia hata utalii wa taifa letu. Yeah.
Alright, tumemanya bana Mpemba mmoja kaweza kutuambia vitu kaa hizo. So maoni yako ni nini ambacho hichi kaweza kutuambia Mpemba mmoja NEDY Music? Hebu endelea kutufahamisha kwa upande wa comment hapo. Lakini usisahau ku like, ku comment, ku share pamoja na kusubscribe account yetu ya YouTube hapo, lakini pia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo na sign out for now.